Karibuni tena wapendwa, siku ya leo tujifunze neno la Mungu kupitia kwa mtumishi wako Pastor Samson Robert Musa. Hivi leo tukajifunze tena somo letu jingine ambalo litatufundisha na kutuimarisha katika imani zetu tulizonazo, katika imani yetu ya kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusikilizane kwa umakini zaidi ili tuweze kujifunza neno la Mungu lililo hai na neno la Mungu, Mungu wa kweli, Mungu wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi nipende kuwasihi karibuni na tuweze kujifunza neno hili la Mungu. Karibu. Leo tutaenda kujifunza katika kitabu chetu cha Wathesalonike, waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike. Ni waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa kanisa la Tesalonike. Tunaposema kanisa, maana yake ni watu wa Tesalonike waliokuwa wakiishi katika maisha ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kwamba walikuwa wakiishi katika maisha ya kumtegemea Mungu wa kweli. Walikuwa ni wacha Mungu. Walikuwa ni watu ambao kiujumla walikuwa ni watu ambao wakiishi katika maisha ya kumtegemea Mungu zaidi au maisha ya kumpendeza Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nipende kusema kwamba hii leo tunajifunza haya maandiko kupitia kwa Mtume Paulo. Hapa tunaangalia katika habari hizi za Paulo, ulikuwa ni waraka. Waraka ni kama barua ambayo ilienda kwa watu wa Tesalonike. Hivyo zilikuwa ni habari njema. Kwa hiyo aliwapelekea habari njema za kuwatia moyo ili waweze kusimama katika imani ya kumwamini Mungu wa kweli. Japo kuwa kwamba kulikuwa kuna watu ambao hawakupendezwa na hali ya hawa watu ambao waliokuwepo katika Mungu wa kweli. Ndo kama na maisha ya sasa tulionayo, kwamba maisha ya sasa huwezi ukaishi bila adui. Pia na maadui walikuwepo ndani miongoni mwao, japokuwa walikuwa ni watu wa kumpendeza Mungu, wanaishi maisha ya kumpendeza Mungu, lakini ndani yao bado palikuwepo na maadui. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ule mji wa Tesalonike ulikuwa ni mji wa kibiashara, hivyo watu walikuwa wanamtegemea Mungu katika biashara zao. Bado tena pakawa na watu ambao walikuwa hawapendezwi kuona wakiishi maisha hayo ya kumpendeza Mungu. Bwana yetu asifiwe. Hivyo sasa, huu ulikuwa ni waraka alioupeleka, waraka wa pili alioupeleka Paulo kwa hao watu wa Tesalonike ili kuwajenga kiimani na kuwatia moyo wasije wakakengeuka katika imani zao, katika imani yao ya kumwamini Mungu wa kweli. Karibuni wapendwa, tuweze kujifunza habari hizi za kweli.